Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade imesema uhusiano wa Tanzania na Indonesia umekuwa na manufaa kibiashara kutokana na kusaidia kujengwa kwa kiwanda cha mwani kilichobadilisha maisha ya wananchi wengi wa Zanzibar. Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa TanTrade Edwin Rutageruka pamoja na Balozi wa Indonesia nchini Tanzania Profesa Dr. Ratlan Pardede amesema biashara baina ya nchi hizo mbili imefikia Dola milioni 303 kufikia mwaka 2017.
Wenzetu wa Indonesia, kuna mtaalamu amepelekwa pale akaweza kutoa bidhaa zaidi ya 7 za mwani ikiwemo sabuni, lotion, shampoo, ice cream, vyote vinatengenezwa kwa bidhaa za mwani. Kwa hiyo wakina mama ambao wamekuwa wanazalisha mwani kule Zanzibar wamekuwa wanapata shida sana kwa sababu ya bei zinazoshuka sana. Sasa hivi tunajidai wenzetu wa Indonesia wametusaidia, tunaweza tukazalisha sabuni zetu za mwani, na sabuni za mwani ni bora sana kutokana na teknolojia hiyo. Na kuwekeza kwenye kiwanda kikubwa zaidi pale Zanzibar kitasaidia kuweza kuzalisha kwa wingi zaidi na kuweza kuinua uchumi, sio Zanzibar peke yake, lakini hata huku bara, maeneo ya Kilwa, maeneo ya Mafia, maeneo ya Bagamoyo nayo vile vile yanazalisha mwani kwa wingi.
Not satisfied with the figures, as it does not reflect the true potential of Indonesia and Tanzania.
Haturidhishwi na takwimu, jambo ambalo haliakisi uhalisia wa mahusiano ya Indonesia na Tanzania.
For that reason, Indonesia stands ready to do more trade with Tanzania.
Kwa hivyo nchi ya Indonesia ipo tayari kufanya biashara zaidi na Tanzania. Kwa sababu hiyo, tunawashauri Watanzania wengi si tu kuingiza bidhaa toka Indonesia, ila tunawaomba Watanzania wengi wasafirishe kupeleka Indonesia.
As such, we encourage more Tanzanians not only to import Indonesia product, but also to export more Tanzania product to Indonesia.
Ni Dr. Ratlan Pardede ambaye ni balozi wa Indonesia nchini Tanzania.